Na Ian Ketan. Watu wawili wameuawa na wawili zaidi kujeruhiwa vibaya katika purukushani ya wizi wa mifugo Samburu. Viongozi wa kaunti hiyo wamezidi kuilaumu serikali kuu wakisema imefumbia macho unyama huo ambao umelemaza shughuli za wafugaji. Baadhi ya wakazi wameamua kuchukua hatua ya kujilinda kwa kuhamia maeneo yanayoonekana kuwa na usalama. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ni njaa inayosababishwa na ukame wa muda mrefu. Isitoshe, uvamizi wa majambazi wa mifugo pia unaendelea. Hakika ni hali inayotatanisha zaidi.
Toroka kwa sababu vita ndo nafukuza sisi, hakuna mali, hakuna nyasi, hakuna mvua, zinatoroka, siko njaa kila kitu, watu iko njaa, mali iko njaa.
Wafugaji wawili wameuawa na watatu wengine kujeruhiwa katika kaunti ya Samburu baada ya kuvamiwa na majambazi wa mifugo.
Miti ambayo iko na matawi hata moja, hakuna maji, watu wanaumia, na within the displacement ambayo tunapata bado tunapigwa na wakora kutoka nchi.
Viongozi wa kaunti hiyo wamelaumu serikali wakisema imefumbia macho visa hivyo ambazo vimezidi kulemaza shughuli za wafugaji.
Tukio ambayo ilifanyika, serikali hakuna kitu imefanya mpaka sasa. Bado hawa Wakenya ambao mifugo yao ilipotea ama waliibiwa na wahalifu kutoka Isiolo hawajarudisha mpaka leo.
Profesa Mheshimiwa Kindiki, sasa honeymoon imeisha, wewe ndio waziri. Tungependa kukuomba kama viongozi wa Samburu utoke kule Nairobi ukuje uone ile shida watu wa Samburu County wanapitia.
Shida ya hapa, kambi zote za serikali za GSU, za RDU na kila moja ziko upande ile ya Isiolo. Mifugo yetu ikifuga tu waso, badala ya kurudisha wanashunga sasa na wale wakora. So hapa upande wa Samburu hatuna hata kambi moja ya askari.
Haya yanajiri wakati kaunti zilizo maeneo kavu kama vile Samburu yanazidi kuzorota kutokana na baa la njaa inayosababishwa na ukame wa muda mrefu. Gavana wa Samburu Lati Lelelit amewaongoza viongozi wa kaunti hiyo katika shughuli ya kupeana chakula cha msaada kwa wakazi wanaoathirika pakubwa.
Tunataka kuomba serikali na tutafuatilia kambi pia zikuwe upande ya askari, kwa sababu haiwezi kuwa watu ya Isiolo ni muhimu sana, kambi zote za serikali zinapelekwa upande hiyo, halafu watu wetu hapa wanaumia.
Viongozi hao wamelalamikia utendakazi wa polisi maeneo hayo huku wakiwalaumu kushirikiana na majambazi hao.
Kutoka hapa ukielekea Samburu West, ukielekea Samburu North, shida ni ile ile. Kama viongozi, leo ni siku ya bunge, sisi hata hatuwezi enda kufanya kazi yetu kule bungeni, na ukiona ile taabu tumepata nayo hapa, raia wanatoroka, wanahama na kiangazi, hakuna maji, hakuna chakula, wamama na watoto wachanga, yani ni kama watu wanaishi hata sijui ni maisha, it's such an undignified kind of life.
Jukumu la kurudisha mfugo ama ile mali yote ambayo inaibiwa na mwizi ni serikali, lakini serikali hakuna siku hata moja wamerudisha hiyo mfugo ambayo imeenda.
Majambazi hao wamesalia uhuru huku serikali kuu ikiombwa kukomesha visa hivyo iwezekanavyo. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.